Moja, mbili, tatu. Mtazamaji wa Global TV, mila na desturi Tanzania ni moja kati ya vitu ambavyo vikubwa sana na vimesimama na vimekuwa vikisimamiwa sana. Lakini kabila la Wasukuma ambalo ni kabila kubwa sana ambalo linapatikana mikoa ya kanda ya Ziwa, ukizungumzia mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Mwanza pamoja na mkoa wa Geita. Huko kumekuwa kuna kabila hili ni kubwa zaidi na limesambaa kwa kutosha sana, na mila na desturi za kabila hili limekuwa ni moja ya vitu ambavyo vimekuwa vikizingatiwa na vikisimamiwa sana sana na kabila hili la Wasukuma. Na moja kati ya mila ambazo walizonazo kubwa zaidi ni zile ambazo kwenye swala mazima ya kuoa na kuoana. Wamekuwa wakioana kwa mang'ombe mengi sana. Wengi wakiambia ukitaka kuoa Msukuma basi inabidi ujipange kwenye swala zima la mahali. Hiyo ni moja ya mila yao. Lakini mila yao ya pili, Wasukuma wamekuwa na ule ushirikiano, yani tabia ile ya kijamaa kwenye swala lazima la kilimo. Kama unafahamu saizi mvua zinaendelea nchi nzima, na basi kilimo kimekuwa ni sehemu ambayo tunakitegemea sana Watanzania. Na Wasukuma basi wao kazi kwao kubwa imekuwa ni kwenye kushirikiana katika kilimo, na wamekuwa wakifanya kilimo fulani kile cha kishikaji, yani kwamba wanaweza wakatoka wakaenda kwenye shamba la mtu mmoja, basi ikapigwa ngoma pale wakapalilia, na sasa hivi ni kipindi cha palizi. Basi hii story nakuletea hapa inahusiana na mbunge wa Maswa, Stanslaus Nyongo. Yeye ni mbunge wa kule Maswa. Jana bana ameamua kuingia zake shambani na kukutana na vijana wa Kisukuma katika kijiji cha Ilalambasa. Akaingia pale ni mzee baba kama mheshimiwa mbunge, akaweka ubunge wake pembeni, basi akakamata jembe, na kama unafahamu wao wana mila yao Wasukuma kule kipindi hichi wanaitana kama wanakijiji kwa pamoja, wanakaa na wanaingia kwenye shamba la mtu mmoja, basi ngoma inakuwa ni kupiga kilimo pamoja na muziki. Muziki unatumika pale. Kwa hiyo wao wanautumia kama nyimbo zao zile za Kisukuma na muziki kwenye kutoa ile tunasema support kwa mwenzao mwenye shamba. Kwa hiyo leo watafanya shamba hili na kesho watafanya shamba la mtu mwingine. Kwa hiyo mheshimiwa mbunge akaona namna haina shida kwake, akamata jembe, alikuwa amepita zake hapo, akaona jamaa wapo hapo, basi akaingia hapo akapiga kazi. Na kama ambavyo unaweza kumshuhudia hapo mbunge wa Maswa Stanslaus Nyongo mwenye shati nyeupe hapo na suruali yake ya kitambaa nini, akaona hapa haiwezekani, akakamata jembe kama hivyo akapiga kama unavyoweza kumshuhudia.